Ati mpango yetu ni kuondoa yeye kwa kiti. Taarifa ya habari ndio hii. Taarifa ya habari ndio hii. Mpango yetu ya kwanza kwamba askari watalinda maisha ya watu, hawataua Wakenya. Kwa mipango yetu hakuna mwananchi kupigwa risasi kwa mguu ama mahali popote pale. Hapo tuko pamoja. Hiyo plani iko namna gani? Iko chonjo. Jambo la pili, tunajua kwamba wanafunzi wetu ambao wako secondary school mambo ya karo ni shida. Jana waziri wa finance amepunguza capitation kutoka shilingi 22,000 hadi 16, si ndio? Taarifa ndio hii, mwambie Rais Ruto ya kwamba tuko na mpango, badala ya kupunguza kutoka 22,000 tutaongeza ifike 50,000. Maana tunajua watoto wetu wanaumia, si ndio? Bila kusaidia mzazi hakutakuwa na elimu katika taifa la Kenya. Tuko pamoja. Mambo ya university wameleta kitu inaitwa new financing model, ambayo watoto wawili kutoka kwa nyumba moja inasemekana mwingine ni tajiri, mwingine ni maskini. Sisi tunasema hivi, hakuna mtoto tajiri, hakuna mtoto maskini, si ndio? Watoto wote wanalingana, pesa yote itaenda kwa watoto mpaka wasome wamalize university. Mambo ya afya, tulikuwa na NHIF, si ndio? Wakaharibu, wakaleta kitu inaitwa SHA. Hapa Malava kuna SHA? Semeni tawe. SHA, SHA, CBC. Upande wa afya tutahakikisha kwamba hakuna Mkenya anakufa kwa sababu hana pesa. Tunaenda hospitali wanaambia lipa pesa na huna pesa unakufa. Tutakuwa na mpango wa bima ya kuhakikisha kwamba Wakenya wote wanapata nini? Wanapata huduma, si ndio? Nani amenifinya hapo kwa sauti haitoki mzuri? Jambo lingine ni hili, sisi kama Waluhya tulikuwa matajiri, tulikuwa na